Alright, mtazamaji wa Mapi African Channel, kama unavyoona sasa hivi ni usiku, hapa ni usiku, na kwa siku ya leo kulikuwa na game kali sana kati ya Young Africans wakiwakilisha Tanzania, wanacheza na timu moja ya Ethiopia, nafikiri ni DCB, game ambayo ni ya muhimu sana kuangalia. Lakini na mimi kama unavyoniona ni hii jezi nimevaa ni ya Simba, na mimi siwezi kusema kama ni mshabiki lialia wa Simba, hapana, ni kwamba tu siwezi kuwa Yanga, japo kwa wakati huu Yanga wanafanya vizuri na nafurahi kuangalia mechi zao. Lakini sasa mechi ya Yanga imeingiliana na kazi ya muhimu sana hapa shambani, na kwenye makala hii mimi kama Mapinduzi Mtembezi napenda kuwaasa Watanzania wote hizi mechi au mipira na vitu vingine vya namna hiyo vipo tu. Inavyotokea kwamba ukawa na kazi ya muhimu kama kilimo. Kwa mfano hapa kuna parachichi ambazo tumeziotesha na leo tumetia mbolea. Kwa hiyo leo ilikuwa ni lazima kumwagilia, no way, na sikuwa na mtu wa kunisaidia kwamba mimi nikaangalia mpira yeye aje huku. Kwa hiyo imebidi nije, nimesaidiana na kijana mmoja hapa bwana Ima, kijana mmoja machachari sana, tumesaidizana hapa, tumemaliza kumwagilia. Lakini game ya Yanga imeisha, na bila shaka Yanga atakuwa ameshinda kwa sababu yuko vizuri sana sasa hivi, na nawakubali sana wanangu wa Yanga na wanaiwakilisha Tanzania vizuri. Lakini if you have to choose kati ya mambo hayo ya mpira au kazi za muhimu kama hizi, nakushauri nenda kwenye kazi, nenda kwenye kazi kwa sababu kwa mfano kazi hiyo kama ni parachichi, usipomwagilia kuna uwezekano, na ndio umeweka na mbolea, kuna uwezekano wa mizizi ile kuungua, kuna uwezekano wa vitu vingi tu. Kwa hiyo ni vizuri kufanya hizo kwa sababu mipira hiyo itakuwepo tu. Lakini of course kuna some circumstances, kama umefanya kazi kwa muda mrefu umechoka sana, unatakiwa upumzike. Lakini kwa mimi kazi zangu zingine hazihusiki sana na shamba, huku shamba huwa nakuja jioni. Kwa hiyo actually na enjoy, nafikiri huku na enjoy na relax zaidi brain, kwa sababu nakuwa nafanya mambo mengine mchana mzima, kufanya kazi zingine hospitalini na nini. Kwa hiyo huku naona kama na relax, alafu nakuwa natengeneza kitu ambacho baadaye kinaweza kikanisaidia kuliko kwenda kuangalia mpira. Na kama nilivyosema, mimi ni sio tu mnazi wa mpira, pia ni mchezaji pia wa mpira wa miguu. Nimekuwa nikicheza miaka hiyo na hata sasa nacheza, lakini pumzi imeanza kukata kwa sababu umri nao unaenda. Kwa hiyo vijana wameanza kunikimbiza, hakuna namna. Kwa ujumbe wa leo ni kwamba tupunguze kidogo unazi. Kuna kama addiction sasa hivi ya kwenye mpira, hasa vijana, hata watu wazima, unakuta mtu yani ana timu, yani anafia timu kabisa, yani mimi hivi hivi. No, bora ukafanye kazi ambayo itakusaidia wewe na familia yako. Au unakuta mtu amekomaa kwenye kutengeneza mikeka, tengeneza mikeka nini, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, huko pale pale. Alafu unaweza kuwa uko kwenye mazingira ambayo unaweza ukalima. Najua kuna changamoto nyingi kwenye kilimo, lakini at least inakukeep busy, alafu inasaidia kwenye kufanya ufikirie vitu vya msingi zaidi, tofauti na hii habari ya betting, unazi kwenye mipira, unazi kwenye mambo ya imani pia na yenyewe sio nzuri sana. Tunasema kazi na sala, kazi zaidi, sala kiasi chake, usizidishe, kwa sababu ukizidisha pia na yenyewe kuna na matatizo. Yeah. Ndio ujumbe wangu huo kwa leo, kwa usiku huu. Nimeona nifanye hii at least kuwa hasa vijana na watu wote kwa ujumla, tupunguze unazi kwenye mambo ya mipira. Sio kwamba tusiende uwanjani, twende uwanjani kadri tunavyozidi kupata muda na nini, lakini tu balance. Tusiwe wanazi sana ukajikuta wiki nzima ufanyi kazi, unafuatilia mipira alafu unabishana masaa matatu unabishana kuhusu mpira tu, muda wa kufanya kazi utaupata wapi? Cha kwanza. Cha pili kingine, Tupunguze unazi kwenye mambo ya siasa. Ni muhimu kufuatilia. Mimi binafsi nafuatilia siasa na zote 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 zote, mambo ya kiserikali, mambo ya vyama vya siasa nafuatilia, najua kinachoendelea, muhimu kujua hivyo, lakini tusiwe wanazi sana, kwa sababu vile vitu ni hatari. Mambo ya imani vile vile, mambo haya ya kidini, iwe dini yoyote ile, usikomae nayo sana, piga kazi, yani weka balance kazi, mambo ya kiimani ni muhimu sana ku belong somewhere kwenye mambo ya imani na yanasaidia kweli kweli, sio mchezo. Kuna wakati unaweza ukapata changamoto ambayo mahala pa kutokea ni kwenye viongozi wetu hawa wa kidini au wa imani zetu kwa ujumla. Kwa hiyo muhimu ni kubalance, yani isije ikawa unasali masaa 18, unalala masaa 6, masaa 24 yameisha. Sasa unafanya kazi saa ngapi? Sadaka ya kwenda kupeleka huko kanisani au msikitini au wapi utapata wapi? Kwa hiyo tu balance haya mambo. Imani isiwe too much. Anything too much inakuwa harmful. Iwe ni imani, iwe ni mipira hii, iwe ni siasa. Unakuwa mimi hapana bwana, relax. Maisha haya walisha, yani kuna watu wengi washa, yani we have to, ukiangalia history kuna watu wengi washafanya hivyo vitu. Kwa hiyo inatakiwa kuangalia, alafu unajifunza, ngoja hii nipunguze, niangalie niishi kulingana na reality ya mahali uliko. Uko sehemu ambayo labda ajira hamna za kitu ulichosomea au hujasoma sana, lakini kuna ardhi, kuna maji kama hapa unavyoona haya maduda haya, tunachota maji huko, tunakwenda kumwagilia huko. Unapiga kama hivi, nikitoka hapa naenda zangu naoga nalala vizuri. Sitalala kwanza, tafuatilia mambo yangu kadhaa kama masaa mawili matatu, alafu nitalala. Na nalala vizuri kabisa, wala sina sababu ya kukosa usingizi. Yaani nikiingia kitandani tu shwa, nimesinzia. Ni hayo tu kwa sasa, nimeona nisiache kusema hilo kwa sababu kuna namna nakereka nikiona jinsi ambavyo tuna channel namna yetu ya kufikiri, tunapoteza muda mwingi kwenye mambo ambayo mimi nahisi kiukweli hayana impact kubwa kwetu sisi na kwa jamii kwa ujumla. Lakini kazi hasa kilimo kwa nchi yetu ya Tanzania ndio issue ambayo inaweza ikawa ya muhimu zaidi kufanya, na tuna ardhi kubwa. Kwa hiyo tupunguze, isiwe too much siasa, too much mipira, too much mambo ya imani. Tupige kazi zaidi. Asante sana. Bye bye. Ni Mapinduzi Mtembezi, na hapa ni Mapi African Channel. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment. Sisi tunaamsha zetu na Ima hapa taratibu, Ima na Innocent, safi kabisa. Tunaamsha zetu tukaendelee na shughuli hizi za usiku. Bye bye kwa sasa. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment na unataka kuchangia kwenye swala hili, andika hapo kwenye comment afu watu waone na wewe unawaza nini kuhusu hichi nilichokisema. Kama kuna ambaye nimemkwaza atanisamehe tafadhali, samehe sana, lakini nimeona ni vizuri kutoa maoni yangu hayo. Bye bye kwa sasa. Mapinduzi Mtembezi. Ciao.